Hayawi hayawi sasa yamekuwa baada ya mtazamo wa muda mrefu kuhusiana na watu tofauti tofauti juu ya kile ambacho walikuwa wanafikiria baina ya mahusiano ya watu wawili, namaanisha Harmonize pamoja na Malaika. Sasa inawezekana kama anaenda kutimia hivi. Karibu sana, mimi naitwa Dylan D3, mjumbe wa burudani. Hakikisha kwamba unabonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu sisi pale ambapo tutaachia taarifa yoyote, itakuwa ni rahisi wewe kupata na kujifunza kila siku kutokea hapa. Unafahamu kwamba Harmonize hapa hivi karibuni amekuwa na purukushani nyingi sana za mahusiano. Hii ni baada ya kuachana na aliwahi kuwa mpenzi wake Kajala, lakini pia aliwahi kuwa mpenzi wake mwingine ambaye ni Posh Queen, na ilikuwa ni trending kubwa sana, kila mtu akizungumzia la kwake. Akatokea purukushani nyingi za namna hapa na pale, lakini hii leo kupitia Insta story yake, yani usiku wa kuamkia leo, ameshare clip tofauti tofauti zikimuonesha yupo na Malaika. Huyu aliwahi kuwa mke kabisa halali wa kaka wake Diamond Platnumz, hapa namaanisha Ricardo Momo. Aliwahi kuwa mke wake, lakini huku na huku wakaachana, lakini pia walibahatika kupata mtoto mmoja. Sasa hapa kwa mujibu wa hicha video ambayo inaonyesha hapa, inawezekana Harmonize pamoja na Malaika wameingia kwenye mahusiano, lakini pia inawezekana Harmonize na Malaika hawajaingia kwenye mahusiano. Kwa sababu gani? Kwa sababu inaonyesha kama vile wako location wanashoot, kwa sababu kuna kamera pale wanapiga piga picha na vitu kama hivyo. Sikuti labda ni video ambayo Harmonize ameiandaa kwa ajili ya wimbo wake, pengine ambao ameshawahi kutoa audio, ama wimbo wake ambao inawezekana hajatoa audio. Mtazamo wako ni upi? Lakini wengine wamekuwa na mtazamo wa tofauti, wanasema kwamba haya ni mahusiano mapya baada ya Mwijaku DC wa Insta kulazimisha kwa muda mrefu sana mahusiano haya yatokee. Mwijaku huyo kulazimisha muda mrefu sana mahusiano haya yawe pamoja. Kunakumbuka kwamba tuzo za Harmonize Tanzania Music Awards TMA alienda kupokea Malaika pale, watu wakawa na mshangao kwamba imekuwaje, Malaika kaenda kupokea tuzo ya Harmonize na vitu kama hivyo, na Mwijaku alikuwa pembeni yake. Hivyo watu wengi wanaamini kwamba Mwijaku ndiye ambaye amesababisha mahusiano haya ya watu hawa wawili, Harmonize pamoja na Malaika, wawe pamoja. Wewe mtazamo wako ni upi kutokana na hiki ambacho umekitazama hapo? Unaona videos tofauti tofauti hapo, Harmonize akiwa na Malaika, akiwa amembeba, akiwa amemshika kiuno. Watu wengi wanatafsiri hivyo kwamba hapo kuna mahusiano, lakini wengine wanatafsiri kwamba ni video ama maandalizi ya kitu kipya ambacho Harmonize ameamua kuja nacho. Wewe una mtazamo gani? Andika komenti yako hapo niambie chini. Mimi naitwa D3, mjumbe wa burudani. Bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu na kujifunza vitu vipya kutoka hapa. Kama ikiwa ni mahusiano kwako imekuvutia Harmonize pamoja na Malaika, kama ikiwa ni video tu pia kwako unaionaje? Andika hapo.